Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media. Leo ikiwa ni siku njema kabisa, Mama Kanisa ametupa uhai mimi nawe, ili basi tuendelee kuinjilisha siku zote. Na katika kipindi chetu cha Wito Wangu ambacho leo nakukaribisha, tuko naye Padri Fidelis Safari Mushi ambaye yeye ni mkamiliani wa shirika hili la ndugu wanaohudumia wagonjwa. Na basi siku ya leo kutoka hapa ni parokia ya Mtakatifu Yohane wa Mungu Yombo Vituka, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nitaongea naye machache na mimi sitaki kukawisha sana. Nimkaribishe baba atufungulie kipindi chetu kwa sala, kisha tutajua mengi sana kuhusiana na Wito Wangu. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na kualika na kukaribisha, twende kwa pamoja. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu. Na ikiwa tupo katika mwaka huu wa sinodi ya maaskofu, basi tunapoenda kwa pamoja nikukaribishe tufungue kwa sala kipindi chetu.
Asante sana. Ndio,
Karibu.
asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Baba mwema, tunakuomba mwanga wa Roho wako Mtakatifu katika haya ambayo tutakuwa tunaongea hapa, tukilenga kuimarisha miito na kupata miito zaidi kwa ajili ya kazi katika shamba la Bwana. Utusimamie na utuongoze na utuelekeze. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Nashukuru sana kwa kutufungulia kwa sala na baraka za Mungu basi na imani zitatuongoza siku ya leo. Kabla hatujaenda mbali sana, kama ambavyo watazamaji wetu wanafahamu, tunapozungumzia wito wangu, hakika ni jambo jema sana kwa kila mwanadamu anapoitwa na Mungu.
Ndio.
Lakini tunapomzungumzia Padre Fidelis Mushi, nafikiri pia wengi wangetamani pia kujua huyu Fidelis ni nani. Kwa labda tusiende mbali, tuanzie kwanza kumfahamu Fidelis kabla tujamjua huyu Padre Fidelis.
Ndio. Ndio. Fidelis ni kijana aliyezaliwa mwaka 1967 tarehe 19 Novemba huko mkoani Kilimanjaro, Moshi vijijini.
Ndio. Ndio baba.
Na basi alikulia katika mazingira ya nyumbani kama kawaida, na mpaka mwaka 1976 akaanza darasa la kwanza katika shule msingi inaitwa Matunya. Basi akamaliza hiyo shule ya msingi mwaka 1983. Ati hapo katikati hapo basi nilipenda sana kutumikia. Nilikuwa napenda sana hasa ninapoona watumishi wanapiga cheteso.
Ndio.
Navutiwa sana, nasema na mimi
Unasikia raha unaposikia ile cheni inapolia cha cha.
mimi nafurahi sana, nafurahi sana.
Ndio.
Basi katamani kutumikia, na bahati nzuri paroko yangu hata kabla ya kukomunika akaniruhusu kutumikia.
Ndio, kabla hujapata ile sakramenti ya komunyo ya kwanza, ya Ekaristi Takatifu, ndio.
Ya Ekaristia, akaniruhusu kutumikia. Na nikaanza utumishi pale nikiwa darasa la 4 na ambayo ni 79.
Ndio.
Basi na 80 nikakomunika nikiwa mtumishi hivyo hivyo, na 82 nikapata kipaimara. Basi nikaendelea kuiva katika utumishi, na paroko yetu alitupenda sana. Kwa mara kwa mara siku za Jumamosi alikuwa anatuita, tunaenda kusaidia kazi ndogo ndogo parokiani, kupalilia kahawa, migomba, alafu baadaye tunakunywa naye chai, tunakula naye matunda. Nikawa nimevutiwa sana, nimevutiwa sana.
Upendo wa chakula.
Yani ile kula kwa pamoja na padri mimi nilivutiwa sana.
Ndio.
Ya sasa ingine anatupa skonzi, anatunulia skonzi kwenye chai. Mimi skonzi ile nilitamani hata nifiche mfukoni niende nayo nyumbani.
Uende nayo nyumbani.
Lakini sasa nakula, lakini yani ile harufu inabaki mkononi, nasema naona kitu kizuri kweli.
Ndio.
Basi ndiko alipoanza kusema wanaotaka, wanaojisikia kwenda seminari wakawa mapadri.
Ndio.
Basi mimi nilikuwa wa kwanza kuandika kwa darasa la 5. Basi akawa anatufundisha mafundisho maalum, anatufundisha Kiingereza, anatupa mafundisho ya hesabu, anatufundisha mambo madogo madogo ya maadili, anatufundisha na muziki.
Mm.
Basi hivyo hivyo mpaka darasa la 7 tukaenda kufanya mtihani na tulikuwa vijana 500 na kitu jimbo zima tumeenda kufanya mtihani ili kujiunga na seminari tatu kati ya St.
Mm. Tatu.
James, Maua Seminari na Uhuru Seminari.
Na Uhuru Seminari. Ndio.
Mimi nilichagua seminari ya jimbo Kikilema Seminari St. James.
Ndio.
Basi kati ya wale kwenye 100 na kitu tulichagua kuingia St. James. Mtihani ule tulifaulu, tukachaguliwa vijana 60 na mimi nikiwepo.
Mm.
Basi ilipofika 83 nikamaliza darasa la 7 na 84 tarehe 12 21 Januari ndio nikajiunga na seminari ya St.
Mm. Ya St.
James.
James.
Ndio nikaanza maisha ya seminari sasa. Basi kaendelea pale mpaka 86 nikamaliza kidato cha 4.
Na hapo wakati unajiunga na St. James tayari zile sakramenti za kanisa ulikuwa umekwisha pokea.
Nimeshapokea.
Okay.
Kwa sababu mimi nilipozaliwa 67 siku 8 tu bibi yangu alilazimisha lazima nikabatizwe, sababu alikuwa anafuata yani maandiko yanavyosema bibi yangu lazima kabisa.
Mm. Ndio. Kwa mujibu kama maandiko yanavyosema, lazima tukutolee kwa Bwana. Ndio.
Na kwa vile babangu alikuwa mtu anaishi ndoa tu vizuri, alioa ndoa safi halali ya Kikatoliki.
Ndio. Mm.
Bibi alisema mtoto baada ya siku 8 nataka nimuone kanisani.
Mm.
Na kweli baada ya siku 8 nilibatizwa.
Na wewe ni mzaliwa wangapi katika familia yenu?
Halafu mimi ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto 6 ambao tumezaliwa wanaume tupu.
Ah. Mm. I say, huo uzao una neema, hakuna msichana, watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa sita, wote wa kiume.
Hakuna msichana. Hakuna, mpaka 6 wote wanaume. Ndio.
Na hao wengine ukitoa wewe, wengine nao hakuna ambao walifuata nyayo zako.
Kwa kweli kuna huyu watatu alipenda sana kufuata nyayo zangu, lakini sasa bahati mbaya sasa mimi nilipoingia seminari 84 mwezi wa kwanza tarehe 21 nilikaa mpaka mwezi wa 4.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimemwacha baba ni mgonjwa, alikuwa na kansa ya koo.
Mm.
Basi tarehe 12 mwezi wa 4 siku ile marehemu Sokoine, tunasikia kifo cha marehemu Sokoine akiwa anatoka Dodoma kuja Arusha anafariki, na babangu alifariki siku hiyo hiyo.
Mm. Ndio. Oh, poleni sana, Mungu ampumzishe.
Basi Mungu amlaze mahali pema mbinguni.
Amina.
Alikuwa mjenzi, kwa hiyo hakuwa na kazi, vitu kama biashara au ambavyo vinaleta ni endelevu.
Ndio.
Yeye alikuwa na ufundi wake, anajenga majumba. Kwa hiyo basi na ujuzi wake ameondoka nao.
Mm.
Na mama alikuwa wa nyumbani, mama wa nyumbani tu.
Okay.
Kwa hiyo yule mdogo wangu wa tatu aliyependa sana kuingia seminari, kulipa ada ilikuwa ngumu.
Kwa ngumu.
Mimi mwenyewe baada ya baba kufariki, paroko wangu aliita ukoo akatoa mpango wa kuchangia. Kwa hiyo mimi nilisoma kwa michango tu.
Mm.
Michango mashemeji za baba yangu na mashangazi na mabibi waliambiwa kila nikija likizo naenda kuwasalimia.
Lazima.
Alafu wakati wa kuondoka naenda kuwaaga. Wananipa walichonacho, nakuta nalipa ada, napata madaftari.
Mm.
Hata kule seminari mapadri walinipenda sana. Walinipenda sana, kwa hiyo ilikuwa daftari ikiisha napewa na mapadri tu, na kalamu napewa na mapadri wa seminari kule.
Mm. Wa seminari. Na wakati baba anafariki umesema wewe ulikuwa ndo huko kidato cha ngapi?
Cha kwanza miezi 4 tu akafariki.
Ndo naanza kidato cha kwanza seminari ndogo. I say. Mm.
Na basi ikabidi sasa tuanze kwa walionifuata wadogo zangu wote, wengine hata hawakuweza kumaliza darasa la 7. Tukana kipato nyumbani duni, na mama hakuwa na ajira hapa na pale, biashara ndogo ndogo tu za kuwezesha kuishi. Kwa hiyo mimi nikaishi kwa michango michango, nikasoma seminari mpaka nikamaliza kwa sababu ya msaada wa paroko. Lakini
Kwa ukamaliza pale kidato cha nne St.
cha 4 St.
James.
James 87.
Toka hapo tuka
Toka hapo nikafaulu vizuri, nikapata division 2.
mm.
Tulikuwa tuliingia 60 tukamalizia 56.
Mm.
Tulipomaliza 56 tulifaulu vizuri division 1, 2, 3 na 4. Lakini walioteuliwa sasa kuingia kidato cha 5 kuendelea na seminari ni 25 tu.
Mm.
Wengine wote Hawakuchaguliwa, na mimi nikiwa mojawapo.
Ndio.
Basi tukaingia 25 form 5 sasa, mwaka ule wa 87 mwishoni. Basi tukaingia pale tukapata malezi na hivi, na nikiwa form 5 sasa nilisikitishwa kitu kimoja. Kuna mwanafunzi mwenzetu ambaye alikuwa na akili sana darasani na alikuwa anatusaidia sana kama hujaelewa kitu fulani.
Anakuelekeza.
Sasa maji yakawa yameisha, yamekatika seminari, tukaenda mtoni kuoga na kuchukua maji na sufuria tunaleta. Sasa yeye akiwa anaoga akawa amekaa juu ya jiwe na mto ulikuwa na maji mengi. Alafu alipojipaka sabuni ile jiwe likateleza, akaangukia kwenye yale maji mengi. Maji akamchukua akaenda akadondokea kwenye maanguko ya maji, alikuwa mbele mbele kidogo, akapasuka kichwa. Kwa tulipozunguka kwenda kuja kumwahi kule alikoangukia, tukakuta amepasuka kichwa na amekufa.
Sasa kufa.
Kwa tulipombeba tukaogelea tukamchukua, lakini ameshafariki. Kwa hiyo ilisikitika sana, ilisikitika sana, na basi tukaendelea 24 tukaendelea mpaka form 6. Na baada ya form 6 ndipo tukaomba, wakati ya 24 tuliomba 12 kuingia seminari kuu, lakini tuliochaguliwa ni 8 tu
Mkuu. Kati ya 12.
kati ya 12. 8 ndio tuliochaguliwa na jimbo la Moshi kwenda seminari kuu. 4 wakaenda Ntungamo, 4 tukaenda Kibosho seminari. Hapo Kibosho seminari tena karibu na parokia yangu kabisa, ni jirani tu. Basi nikaenda pale Kibosho seminari nikasoma. Lakini wakati nikiwa kidato cha sita nilikuwa nimeanza kufikiria kuhusu mashirika, kwa sababu ya taarifa tulikuwa tunapata, mafundisho tulikuwa tunapata, semina mbalimbali, hasa YCS tunapata. Mimi nilikuwa nimejisikia sana kujiunga na mashirika ya kitawa, lakini sikuwa na mwanga wa kutosha, na mkurugenzi wangu wa miito akawa amenivutia sana kwamba niendelee na jimbo.
Mashirika. Ndio.
Haoni sababu kwa nini mimi niache jimbo niingie shirika. Kwa hiyo nikaendelea na jimbo sasa philosophy. Ila nikiwa philosophy Kibosho pale moyo wangu ulivutwa sana nijiunge shirika, na nilipenda shirika la Passionist, Mateso ya Yesu.
Sasa Yesu.
Ndio baada ya kumaliza philosophy mi moyo wangu ulinituma tu, na mlezi wangu wa kiroho pia aliniambia kama unaona moyo wako kweli unakutuma hivyo, basi uwe muwazi tu na uende. Basi mi nikafanya maamuzi. Kwa hiyo nilipomaliza philosophy pale Kibosho, nilipangwa kwenda Segerea seminari, lakini mimi moyo wangu kaniambia hapana. Kwa hiyo nikaenda kwa mkurugenzi wa miito, nikaandika barua ya kuacha jimbo niingie shirika. Mkurugenzi wa miito kwa kweli hakufurahi. Kwanza alishtuka sana.
Raishamaliza.
Alishtuka sana. Hakutegemea kitu kama hicho.
Ndio.
Sasa kaniambia wewe unaenda Segerea, sasa unaenda shirikani kufanya nini? Nikamweleza mimi ninavyojisikia kwenda kwenye shirika la kitawa. Akawa kama ameitikia, lakini akaniambia ngoja akaongea na askofu. Kaenda kuongea na askofu. Askofu naye alishtuka, alikuwa huyu ni Askofu Amedeus Msarakie, na alikuwa mwalimu wangu wa muziki seminari.
Ndio.
Sasa kashangaa, huyu mwanafunzi wangu alikuwa anafundisha muziki, sasa imekuwaje tena anageuka hapa?
Unaanza kuonekana msaliti Yuda.
Askofu hakupenda kitu hicho kabisa.
Ndio.
Yaani kwa vile sasa hawezi kunilazimisha, aliniacha niende. Nikaenda Dodoma kujiunga na Passionist, Mateso ya Yesu. Hiyo ni mwaka 92 baada ya Kibosho.
Hapo umekwisha maliza philosophy miaka mitatu.
Nimemaliza philosophy miwili.
Miwili.
Tulikuwa nafanya miwili.
Kipindi hicho ilikuwa ni miwili. Okay.
Ndio. Kwa hiyo nikaenda Passionist 92 ile, na nikakaa kule, tukaanza kufundishwa ule mwaka wa malezi ya mwanzo.
Malezi.
Sasa wakawa wanahitaji ripoti yangu. Sasa wanahitaji ripoti ya paroko, ya seminari, ya jimbo, mkurugenzi wa mito na askofu ambaye nilikuwa.
Mkurugenzi wa mito jimbo na askofu wa jimbo.
Ripoti hizi zote hawakupata.
Sasa wakaniambia sasa tutafanyaje? Yule mkurugenzi wa miito alikuwa Muitaliano, akaja Moshi. Kwanza akaanza kwa askofu ili apate ripoti kwa askofu na mkurugenzi wa miito, kutoka hapa aende kwa paroko wangu. Pale jimboni ndio alikwama. Pale alikemewa sana. Alikemewa akaambiwa, yani wewe unachuma matunda kwenye bustani za wenzako, kalime bustani yako wewe pia ufae. Unaona eh? Wewe unachukua watu ambao tayari tumeshawaandaa, tumewafikisha mahali fulani, yani hatukuelewi. Kwa hiyo alishtuka sana. Sasa baadaye kwa hiyo hata kwa paroko hakwenda tena.
Mm.
Akarudi moja kwa moja nyumbani Dodoma. Nakumbuka aliniita saa 4 usiku. Akaniuliza nauli ya kwenda Moshi shilingi ngapi? Ndiyo aliniuliza swali moja tu.
Swali la kwanza ni nauli ya kurudi Moshi.
Aliuliza nauli ya kwenda Moshi.
Mm.
Ilikuwa shilingi 7,000 wakati huo.
Eh.
Nikamwambia shilingi 7,000. Yeye alikuwa shilingi 15,000 akanipa. Akaniambia kajiandae usiku huu, kesho asubuhi saa 11 upande basi na kupeleka mjini, urudi nyumbani, askofu wako anakuhitaji.
Kesho.
Uende Segerea seminari. Nilishtuka sana lakini ikabidi nitulie. Basi kesho yake asubuhi saa 11 akanichukua akanipeleka stendi.
Sendi.
Ndio nimefukuzwa hivyo.
Hiyo haieleweki kama dismissal case au ni nini yani.
Yaani basi hai hakieleweki.
Ndio.
Basi nikaondoka nikapanda basi, najifikiria, najitafakari. Basi nikarudi nyumbani. Baada ya siku 3 nikaenda kwa mkurugenzi wa miito. Mkurugenzi wa miito akawa amekasirika sana. Yeye akaniambia una mawili ya kuchagua, aidha uende Segerea au urudi ukae nyumbani kwenu.
Mm.
Sasa mimi nikaambia hapana, Segerea sitaweza kwenda.
Mm.
Mi naomba bado niendelee na shirika.
Shirika.
Akaniambia wewe nenda nyumbani kwenu, yani maamuzi yako. Sasa nikakaa, baada ya siku 3 nikarudi kwake, hakupenda hata kunisikiliza. Akaniambia kama unaenda Segerea wewe niambie, lakini kama ni mambo mengine unayonieleza sina muda.
Mm.
Sasa mimi na wakati najifikiria pale anaita mtu mwingine, sasa natoka, inabidi nitoke na mwingine aje.
Ndio, yaani ile mwingine aje.
Nikatoka.
Ndio.
Nikakaa tena nyumbani. Sasa kule nyumbani sasa paroko wangu alikuwa ananielewa sana.
Ndio.
Ananielewa, ananiambia kwa kweli we tusali.
Mm.
Alikuwa ni alafu akawa ananiambia ananipa kazi kuniweka bize.
Busy.
Kwa hiyo akaniambia, akanikabidhi mabinti wa wale wa prinesi.
Mm.
Nawafundisha Kiingereza, nawafundisha mahesabu, nawafundisha masomo madogo madogo, masomo maadili na hivi, kuniweka bize.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa parokiani, naenda parokiani asubuhi, baada ya misa tu nawafundisha.
Baada ya misa unafundisha, ndio.
Jioni narudi nyumbani. Lakini hata hivyo kule nyumbani watu wananiuliza sasa wewe ufanya nini? Watu wananisema sema mtaani,
Ndio, maneno mengi.
wengine wanasema nilimwagia padri ubani, sijui moto moto. Unasema vitu vya ajabu. Wengine anasema sijui nilikula sijui zile ekaristi ambazo sijabarikiwa, nikafukuzwa hostia.
Hostia.
Vitu vya ajabu.
Kila mmoja ana kesi yake.
Kwamba kwa nini amefukuzwa?
Kwa nini amefukuzwa? Mm.
Sasa vitu vyo ninavyosikia vinaniumiza sana.
Inaumiza ndani kweli.
Inaniumiza. Hasa wale waliokuwa wananichangia kusoma form 1 mpaka form 6 waliumia sana.
Kusoma ndio.
Wakasema yani kama tulikuwa tunapoteza pesa na hivi.
Mm. Wajomba wale,
Wajomba, mashemeji za baba zangu walikuwa wananihoji maswali mengi.
shemeji walikuwa wanajitahidi.
Sasa mimi nikaumia sana. Baadaye nikawa nimepata mawasiliano na mjomba wangu. Kuna mjomba wangu anakaa Dodoma.
Mm.
Nikawasiliana naye alafu akaniambia sasa fanya hivi, twende Dodoma. Basi kakaa dukani. Sasa kwa vile mimi kidato cha sita nilisoma economics, geography, historia na economics.
Eh. Oh.
Kwa hiyo mambo ya kuweka balance sheet na nini, mahesabu ya hivi hivi nilifundishwa vizuri sana.
Ya. Kwa alikuwa naenda sawa.
Nikaona duka lake mjomba wangu kama anafanya kazi kienyeji yenyeji. Nikamwambia sasa mjomba, nunua madaftari mawili.
Mm.
Kwanza la kwanza kuandika kila kitu kilichoko huku dukani, umenunua shilingi ngapi, kitauzwa shilingi ngapi.
Yes.
La pili, mapato na matumizi, mauzo ya kila siku, rekodi.
Mm.
Alafu mwisho wa mwezi unaweza kufanya stock.
Mm.
Unachukua stock, unajua umepata faida gani.
Stock evaluation unafanya.
Tukafanya hivyo.
Mm.
Mjomba akawa anashangaa shangaa, ni kitu gani hiki? Baadaye kaona kitu kizuri. Baada ya kupata hesabu la mwezi mmoja, nikampa ushauri.
Mm.
Nikaambia hapa kuna wateja wanauliza hiki, wanauliza hiki. Dukani unatakiwa uweke kitu ambacho wateja wanapenda, sio unachopenda wewe.
Wanaulizia. Yes, eh. Hiyo ndo law wanaita law of demand and supply. Yes.
Kitu wanachopenda wateja.
Eh.
Mjomba akanielewa. Nikamwambia sasa tafuta mahali tukakope, tuweke hivi vitu vyote wanavyouliza hapa. Mjomba kweli kanisikiliza, akaenda kukopa, tukajaza duka vitu vyote vinavyohitajika.
Mm.
Alikuwa anauza shilingi 15,000 kwa siku, akizidi sana 20,000. Tukaanza kuuza 50,000, laki, 200,000 kwa siku.
Mm.
Kashangaa kitu gani hiki? Yaani hata mwenyewe alishangaa. Nikamwambia sasa mjomba, natakiwa kama duka lina shilingi milioni 1, basi tuwe tumekusanya kwenye akaunti.
Mm.
Baada ya kulipa ile deni, duka likusanye tena hela, liweke benki hela inayolingana na mali iliyoko dukani.
Mm.
Ili ukikamilisha hela inayolingana na mali iliyoko dukani, basi sasa kama duka limepata shida yote leo hii, hata likiungua, kesho na duka jingine kama ile ile haujafa.
Mhm. Kesho na duka jingine kama hilo, mtaji haujafa. Eh.
Lakini ukikuta kwamba una hela kama hiyo alafu duka bado lipo, unaanzisha mradi mwingine, sasa ndio unakuwa hivyo.
Mwingine.
Ndio unakuwa. Basi tukafanya hivyo. Baadaye mjomba aliongezeka, tukaanza kazi za minada.
Mm.
Kwa hiyo sasa tukatafuta kijana tukamweka dukani na tukaanza kazi za minada, tunapeleka vyombo vya plastiki. Alafu tukule tunanunua mahindi.
Mm.
Mahindi kwa jumla tukitunua kama tani 100 hivi, tukatununua mahindi mengi. Kule yanauzwa huko Dodoma vijijini, wanauza mahindi sana wakati wa mavuno. Tunaleta Dar es Salaam. Tunauza kwenye Tachiki, Tandale. Kuna mama mmoja anaitwa Zainabu alikuwa ananunua sana. Basi
Mm.
tunafanya hivyo, tunakurudi Dodoma. Lakini sasa kila mwezi mjomba wangu alikuwa ananiambia, kwa nini usirudi kwa yule mkurugenzi wa miito pia uongee naye, kwa sababu sioni kwa nini alikufanyia hivyo.
Mm. Wakufanyia hivyo eh.
Basi ndio nikawa narudi. Narudi pale nakuta bado hana moyo wa kunisikiliza.
Bado.
Ananiambia mimi naona kufanya vizuri. Sasa mimi basi narudi, naondoka, narudi kwenye biashara. 94, 95, 96 nimerudi kwake tena, ndipo akaniambia. Kwanza mimi nilipoenda nilienda kwa ukali sana, sielewi hata kilichofanya nikakasirika mbele yake.
Ukakasirika. Mm.
Nilikasirika mbele yake, nikakasirika kwamba sijui kwa nini nakwama,
Mm.
nimefanya kosa gani, kwamba ningesema labda nimeacha naenda kuoa ingekuwa kitu kingine, lakini ni seminari pia, naendelea na maisha pia ya upadri, wito ule ule, ila katika shirika.
Mm. Kingine. Mm.
Sasa sijui kwa nini nakwama. Kwa nilivyokasirika namna ile, na nilitaka hata niende kwa askofu kwa nguvu, na akaniambia usiende.
Mm.
Sasa nikamuuliza nifanye nini? Kwa sababu nataka nikamuombe msamaha ili kama nikwenda kuishi mitaani niwe mlei ambaye sina hatia kwa sababu naye najua amechukia, nikamwombe msamaha, niruhusu niende.
Ambaye huna hatia pia. Eh. Mm.
Akaniambia nitaenda kwa niaba yako. Basi nikamwambia sawa. Akaniambia wiki ijayo urudi uchukue majibu, amesemaje.
Mm.
Basi nikarudi wiki ijayo iliyofuata nikafuata, nikaenda, akaniambia askofu amesema hana shida na wewe. Yaani wewe kwanza umekaa miaka 5 mitaani bado unarudi mitano
Ulikaa miaka 5 baada ya philosophy na kupita kule malezi ya Passionist, then ukakaa miaka 5.
ndio 92 mpaka 92 mpaka 96 ndio.
I see.
Mwaka 97 mwanzoni ndio nakubaliwa.
Mm.
Akaniambia sasa wewe nenda kamwambia yule padri aandike barua nyingine tutamjibu. Basi nikamwomba baraka, akanibariki, nikaenda kwa amani. Kufika Dodoma akaenda kwa yule padri Passionist.
Mm.
Nikakuta yule mzungu ameshaondoka. Akaenda Arusha wakati seminari imejengwa philosophy, kaja kama mlezi huko.
Imejengwa, yes.
Kwa padri wa kwanza Passionist ambaye amefariki mwaka huu, Mungu amlaze mahali pema mbinguni.
Amina.
Ndiye alinipokea sasa, Padre Mkaku. Sasa akaniambia nenda uje wiki ijayo. Nimeenda tena, naenda wiki ijayo, nenda tena uje wiki ijayo. Baadaye nenda uje wiki ijayo. Sasa sikuelewa tena shida ni nini tena. Sasa baadaye nikamwambia tena padri, mimi nakuja mno mara nyingi hapa, sasa sielewi shida ni nini, sipokelewi tena. Wewe unaniambia kila saa nije wiki ijayo. Sasa sijui sasa shida ni nini tena. Akaniambia, akaamua kuniambia ukweli. Akaniambia unajua wewe kwa rekodi zako zinaonyesha una matatizo na askofu. Kwa hiyo tunaomba kama kweli umekubalika, nenda kalete barua ya askofu. Nikamwambia baba askofu ninavyofahamu, bila barua yeye hataandika barua. Akaniambia kwa namna hiyo haiwezekani kujiunga hapa.
Ndio.
Nikaambia basi sawa. Basi nikamwomba zile vyeti vyangu vilikuwa mle. Nikamwomba vile vyeti vyangu akanipa, nikaondoka. Nikamshukuru, basi kaondoka. Kaenda kumwambia mjomba, sasa jimboni nimekubalika, lakini siku ya kuingia shirika ni shida. Basi mjomba akaniambia tulia. Mimi nilikuwa na sali mara kwa mara pale kanisa kuu la Mtakatifu Paulo Msalaba Dodoma.
Dodoma pale kanisa kuu.
Nilikuwa naenda kusali pale kila siku. Siku moja kuna shemasi mmoja toka Mbeya alihubiri vizuri sana. Bahati mbaya alikuwa hakuna simu wakati ule, hata sina mawasiliano naye.
Mtandao ulikuwa kidogo mambo yalikuwa hayajakaa sawa miaka hiyo.
Alihubiri vizuri sana mambo ya wito na hivi. Baada ya misa nikamfuata. Nikamwambia kweli umenigusa na mimi nina shida hii na hii. Akaniambia askofu wako ameshakubali. Nikamwambia ndio. Kwa shida ni shirika hakupokei? Nikamwambia ndio. Nikamwambia mbona kuna mashirika mengi?
Ndio.
Ala. Ananifungua macho. Akaniambia subiri, kaniletea kitabu kimeandikwa wito. Akaniambia kasome kitabu, ukimaliza kanionyesha duka fulani. Nikamwambia weka kwenye lile duka pale nitakipata.
Ndio.
Nikaenda kukisoma. Ndani kuna mashirika ya Don Bosco, Augustinian, Capuchini, Passionist wenyewe, sijui kuna Consolata, mashirika mengi.
Consolata.
Sasa niliposoma Kamiliani nikakuta pale karama yao wanamuona Yesu anayeteseka ndani ya nafsi ya mgonjwa.
Ya mgonjwa.
Nikasema mbona karibu kama Passionist hivi, Passionist.
Kama Passionist hivi.
Passionist anatangaza mateso ya Yesu yalivyokuwa chanzo cha wokovu wa mwanadamu. Sasa hawa wanamuona Yesu anayeteseka ndani ya nafsi ya mgonjwa. Nikasema hawa ndio wenyewe wao.
Sababu hawa ndio wanamuona kabisa yeye akiwa katika mateso yenyewe.
Wanamuona. Nikaomba, nikaandika nikiwa Dodoma, nikaandika Dar es Salaam. Ndipo mkurugenzi wa miito akapokea. Alinijibu haraka sana mkurugenzi wa miito, tena kwa Telegram.
Ndio.
Wakati ule
Akujibu kwa Telegram.
akanijibu kwa Telegram. Ni barua za zamani ambazo maneno 10 tu.
Ndio, ndio. Aha.
Unajibu kwa maneno 10, simu ya maandishi.
Ndio anaita simu ya maandishi.
Alijibu kwa Telegram. Kaniambia tumefurahi, tunaomba anwani ya askofu, paroko, rekta wako wa seminari na padri mlezi wa kiroho. Basi maneno mafupi. Basi mimi nikawajibu hivyo kwa Telegram.
Ndio.
Nikaandika anwani zote pale. Wakaandika kwa askofu, kwa mkurugenzi wa miito, kwa paroko wangu, kwa rekta wa seminari. Rekta wa seminari wakati huo alikuwa marehemu Askofu Anthony Banzi, askofu wa Tanga, ndiye alikuwa rekta wetu.
Ndio. Tanga. Ndio.
Basi walijibiwa vizuri sana. Walijibiwa vizuri sana kuhusu mimi. Na kwa sababu alikuwa na kumbukumbu zangu hasa kule seminari, paroko pia. Basi nikaona mara moja nimeitwa. Wakaniambia kwamba kuna vijana wamekaa hapa mwaka mmoja wanaandaliwa kwenda malezi Nairobi. Wewe kwa vile ya ngazi uliofikia kuna miezi miwili imebaki, njoo kae nao alafu uende nao Nairobi.
Njoo kae nao.
Basi kutoka hapo nikapanda treni. Wakati huo ulikuwa na treni zinatoka Moshi kuja Dar es Salaam.
Treni Moshi kuja Dar es Salaam, ndio.
Nilisafiri usiku. Nikafika, basi nikaingia na nikawekwa kwenye malezi miezi miwili. Wanifundisha kwa ndani na hivi.
Basi na nikajitahidi kusoma vile nilivyoambiwa, nikavisoma haraka haraka. Kwa kweli wakaniambia sasa ungana na wenzako nenda Nairobi. Hiyo 97. Nikaenda kule tukapewa programu ya haraka haraka ya philosophy na mambo mengine ya kikamiliani. Alafu nikaulizwa sasa 98, je, utapenda kwenda theology moja kwa moja au utapenda kwenda na philosophy? Mimi nikasema nitapenda nifanye philosophy. Kwa sababu Kibosho nilipata certificate tu. Na certificate hiyo ilikuwa na alama nzuri tu za ufaulu, lakini certificate ile ni kwamba serikali haiwezi kukufikiria.
Fikiria.
Ehe. Na nikiwa Dodoma walikuwa wanahitaji katibu mkuu wa mamlaka ya jiji. Nilienda kuomba niwe katibu mkuu wa mamlaka ya jiji Dodoma, na tulikuwa wale kama watu 20 nakumbuka hivi. Tukafanya mitihani pale mpaka tukabaki watu watatu. Baadaye tukachujwa tukabaki wawili, mimi na binti mmoja hivi. Baadaye nikashindwa kwa sababu huyo binti alikuwa na diploma kutoka chuo fulani hapa Kivukoni hapa Magogoni.
Magogoni. Yes.
Kanishinda kwa diploma, akasema tuchukue mtu wa diploma, achana na mtu wa certificate.
Yes. Na ajenda pia ilimbeba.
Basi nikakosa ile kazi ambayo ile kazi ni kazi ya hela kubwa na hivi nikakosa.
Katika kile kipindi cha miaka 5.
Ndio nilifanya mtihani nikafeli, nikashindwa, yule msichana kanishinda. Nilitoka pale na kigugumizi sana kwamba yani kwa sababu ya certificate nakosa kazi.
Imekuwaje?
Kwa hiyo ndio sababu nikachagua kwenda philosophy nipate degree kama hao wenzangu. Kwa hiyo niliingia mwaka mmoja tu. Kati ya philosophy Nairobi ni miaka 3 upate degree. Mimi nikaingia watatu. Kaza mwaka mmoja tu nikasoma yote kwa sababu mingi nishasoma Kibosho. Nikafanya marudio kila kitu vizuri, nikapewa mtihani wa Urbaniana toka Roma. Nikafanya na nikatoka hapo na second upper degree yangu, nikashukuru Mungu. Nikamaliza. Kutoka hapo sasa nikaingia novisi. Nikafanya novisi, nikamaliza, halafu nikaingia teolojia kule Tangaza, Nairobi. Nikasoma miaka 4 theology mpaka nikamaliza mwaka 2002 mwishoni. Basi kutoka hapo sasa ndio mkuu wangu wa shirika akaniambia, unajua wewe ni Mtanzania wa kwanza kufika mwaka wa 4 theology. Tumefurahi sana. Basi akaniambia chagua siku nataka kuweka nadhiri za milele kama unapenda. Basi nikachagua tarehe 19 Julai 2002. Nikaweka nadhiri za milele. Baadaye nikaenda kusoma ushauri na saha kwa wagonjwa, inaitwa CPE, ni ushauri wa kiroho, ushauri na saha wa kiroho. Ilikuwa niende Bugando, nafasi zikaja, nikaenda KCMC.
Oh.
Kwa kama shema, kama nadhiri za milele, kwa sababu nilipata nadhiri za milele tarehe 25 mwezi wa 5, ilikuwa Jumamosi. Alafu nikawa nimeambiwa kwamba ukiweka nadhiri za milele unaweza kuwa shemasi wakati wowote. Kwa hiyo nenda kaongee na askofu, labda ana nafasi lini akupe ushemasi. Mimi nikaenda kwa Baba Kardinali Pengo, nikamwelezea yale, akaniuliza barua ipo?
Ndio.
Nikamwambia barua mkuu wangu atakuletea. Akaniambia mimi sina nafasi, lakini ngoja nikupeleke kwa askofu msaidizi Mwashamu Askofu Methodius Kilaini.
Ndio.
Yeye akasema, he, Mkamiliani, kuna Mkamiliani anakuwa shemasi? Akaambiwa ndio. Kwa hiyo unaweka nadhiri za milele lini? Nikamwambia tarehe 25 mwezi wa 5. Kaniambia na mimi 26 nakuja kukupa ushemasi. Basi nikaweka nadhiri za milele tarehe 25, kesho yake Askofu Kilaini akaja akanipa ushemasi. Kutoka hapo ndo nikaenda KCMC kama shemasi Kusoma yale masomo ya ushauri wa kiroho.
Ushauri.
Nikamaliza mwezi wa 11. Alafu 2003 Disemba nikarudi. Basi pale mkuu wa shirika akaniambia, unapenda kuwa padri lini?
Lini? Kwa nini kila saa ilikuwa wewe ndio unaulizwa na si shirika kuamua kwamba inabidi iwe hivi?
Ilikuwa furaha kwa sababu shirika la Wakamiliani limeingia hapa Tanzania mwaka 1960 na wamejiunga wanafunzi wengi wakawa wanaacha, wanajiunga wanaacha, wanajiunga wanaacha. Mimi ndio pekee nilienda mpaka kuanzia mwaka 60 ndio mwanafunzi wa kwanza nimesoma mpaka nikamaliza.
Mpaka kufika. Kwa kweli ndio.
Kwa hiyo walijisikia tu
Inabidi wakusikilize kwa sababu unaweza nawe pia wakakupoteza. Ndio.
akaniambia chagua. Sasa nikachagua siku ya Epifania. Ilikuwa tarehe 5.
5.
5, siku ya Jumapili, yani ilikuwa imesogezwa, ambapo tarehe 6 ile siku ya Epifania itakuwa Jumatatu. Kwa hiyo ilikuwa ifanywe tarehe 5. Kwa hiyo nikaenda kwa Kardinali Pengo, nikamwambia Baba Mwadhama, nimepata ruhusa ya kupata sakramenti ya daraja takatifu, nilikuwa naomba siku ya Epifania. Yeye Kardinali Pengo kaniambia, nimefurahi kwa taarifa hiyo, lakini mimi nitapenda kukupa tarehe 6 siku ya Jumatatu.
Niweze Jumatatu.
Hiyo tarehe 5 hapana. Napenda kuwa tarehe 6 ili na mimi nifanye kumbukizi ya siku yangu ya kupewa uaskofu.
Kuwa askofu.
Tusherehekee pamoja. Basi tarehe 6 siku ya Jumatatu, Baba Kardinali Pengo Mwadhama akaja, nikapewa sakramenti ya daraja takatifu. Ilikuwa furaha sana.
Sana. Hata mimi ninayesikiliza na hata yule ambaye anatutazama, nafikiri mpaka tulipofika hapa anafurahi sana.
Nilifurahi sana. Ndio. Yaani nilifurahi kweli, nilifurahi sana siku hiyo. Machozi yalikuwa yanatiririka kweli, nimefika. Nilifurahi sana.
Mimi naomba hapa tulipofika ni sehemu ambayo hata mimi mwenyewe nafurahi sana. Na kwa hili ngoja na mimi nikupigie makofi pamoja na mtazamaji.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama ambavyo umesikia basi huu ni wito wangu na ndivyo ambavyo unaona Padre Fidelis anatuelezea mengi sana. Tumesikia hapo kulikuwa kama kuna mapumziko hivi, kama vile tuko kwenye uwanja wa mpira, alafu ghafla refa akatoa mapumziko yasiyoeleweka na hayana muda wa kupumzika. Lakini baada ya miaka 5 Padre Fidelis anarejea tena na tumeona mengi sana. Sasa hebu twende tuone baada ya kusimikwa rasmi na kuwekwa wakfu kuwa padri wa shirika la wahudumu wa wagonjwa hawa ndugu zetu wa Kamiliani, maisha yalikuwaje kutoka hapo, na wewe ulipangiwa utume wapi na wapi mpaka leo hii basi tunazungumzia huko hapa parokia ya Yombo Vituka. Karibu baba, utuhabarishe kutokea hapo sasa.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana baba.
Basi mwaka huo 2003 tarehe 6 Januari nilipopewa upadrisho, moja kwa moja mkuu wa shirika aliniteua kuwa mkurugenzi wa miito. Kwa hiyo nikaanza safari sasa ya kutafuta vijana watakaojiunga na shirika na kuhudhuria mikutano mbalimbali inayohusu mambo ya miito.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kutembea kwenye vyuo, kwenye masekondari, kwenye maparokia, na wakati huo huo mimi nikawa ni makamu paroko parokia ya Yombo Kiwalani.
Oh.
Wakati huo tulikuwa tunaendesha Yombo Kiwalani, Yombo Dovya, Yombo Buza. Zote zilikuwa chini ya Wakamiliani. Padri Kamili Miure akiwa ndio paroko wa vyote.
Parokia zote. Ndio.
Vilikuwa vigango vile.
Vile vile kwa vigango.
Dovya na Buza vikawa vigango. Ila vikubwa, kuna misa mbili na shughuli zote za kiparokia zinaendelea kule.
Zinaendelea.
Kwa hiyo yeye akawa zaidi kule Buza na Dovya. Mimi nikabaki na padi moja mzee, alikuwa anaitwa Padri Louis. Nikakaa naye na yeye makamu paroko na mimi pia paroko msaidizi, nafanya kazi hapa Yombo Kiwalani. Na hapo hapo ni mkurugenzi wa miito.
Ndio.
Na nilikuwa mlezi wa kiroho wa wagonjwa hospitali ya inaitwa Da Group. Ni kwa hiyo mara mbili kwa wiki nilikuwa naenda kwa wagonjwa kule Da Group.
Kwa wagonjwa.
Na parokiani kama Wakamiliani tuna utaratibu wa kwenda kwa wagonjwa kila Alhamisi.
Ndio.
Kwa hiyo utaratibu wa kutembelea wagonjwa parokiani kama kawaida, kila Alhamisi pia naenda. Kwa nilianza kufurahia sasa utume wangu kama padri na kama mkurugenzi wa miito pia nilipata faida faida kidogo ya kwenda Ulaya.
Ndio.
Kuna mikutano inafanyika kule Italia, Roma, mikutano inafanyika Roma nimeenda mara 4 kwa sababu ya mikutano ya miito. Alafu nilibahatika kwenda Afrika Magharibi, Magharibi kule Burkina Faso, Benin, nimeenda kwa sababu ya mikutano ya miito ya kishirika.
Shirika.
Pia nimeenda Madagascar kwa sababu mikutano ya miito, mambo ya miito. Shirika huwa lina mikutano ya wakurugenzi wa miito, maparoko, wale machaplain. Kila mwaka kuna mikutano ya namna hii inafanyika, wanachagua nchi tu. Nairobi nimeenda mara nyingi kwa mikutano hiyo. Kwa hiyo nikawa naendelea na kazi zangu hivyo na hizo safari safari hizo. Basi 2003 ile mpaka 2005 ikawa wakamiliani wenzetu wa Ireland ambao wako Uganda walikuwa wawili, padi mzee na padi kijana. Yule kijana akapata malaria, ikabidi arudi kwao Ireland kutibiwa. Sasa yule mzee kabaki. Sasa mkuu wa shirika kutoka Roma akapiga simu akasema, padi mzee amebaki kule Uganda mwenyewe, Padi Mushi amezoea kukaa na mzee hapo, tunaomba aende kukaa na yule mzee ili asaidie zile kazi, hawezi kufanya kazi zote yule.
Aende.
Basi mimi nikaondoka, nikaondoka Yombo Kiwalani 2005 nikaenda Uganda Jinja, nikaenda kukaa na yule padi mzee Mwairish.
Ndio.
Kazi yangu ilikuwa ni kwanza kuwa chaplain wa hospitali ndogo tu ya vitanda 100, sio kubwa
Vitanda 100 ni vingi.
kweli. Niende kama mkabiliano vichache sana.
Vichache sana.
Ndio. Basi nikawa chaplain kutembelea wagonjwa kila siku na hivi. Alafu kuna parokia pale ambapo paroko ni mwanajimbo, alafu mimi kama mkamiliani nakaa pale kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa. Tunafanya naye kazi, lakini mimi nahusika upande wa wagonjwa zaidi, naye anaendelea na shughuli za uongozi wa parokia.
Ndio.
Alafu kulikuwa na kliniki ya mambo ya ukimwi ambayo kuna kituo pale na kinahudumia vituo 16. Kuna daktari na manesi wanaenda kila siku kwenye vituo mbalimbali. Kwa hiyo kule naenda nao, alafu mi kazi yangu ni ushauri, kuungamisha, wanahitaji ushauri wa kiroho, wengine kuungama, wengine kupewa tu maelekezo fulani ya kiroho. Kwa hiyo kufika kule sasa daktari anaenda na ambulance, lakini ilibidi nijifunze pikipiki.
Pikipiki.
Nikaa naenda pikipiki, nishafanya ile sehemu yangu, nikimaliza narudi parokiani kufanya kazi nyingine. Na kule Uganda pia nikafanya kuwa mkurugenzi wa miito, kwa sababu Waganda ndio walikuwa wanaanza anza. Kwa hiyo nikasaidia pia katika kuanzisha miito kule. Nilipata vijana wengi sana, wengi sana.
Hongera.
Asante sana.
Ndio.
Na vijana tulikuwa tunawatuma Nairobi kwa malezi, kule ambako mimi nimesoma malezi. Basi 2005 hiyo mpaka 2008 nikawa Uganda. Yule padri akapona, akatoka Ireland akarudi. Basi aliporudi nikamkabidhi kazi, nikamkabidhi ofisi, kaendelea na kazi, mimi nikarudi Tanzania. Sasa kurudi Tanzania ndio shirika wakasema kwamba Mwadhama Kardinali Pengo anapenda hospitali ya Muhimbili iwe parokia, na wewe kwa sababu ya uzoefu wako zaidi wa hospitalini, tunaona wewe unaweza kutusaidia kuanzisha parokia hospitalini Muhimbili.
Ndio.
Basi tarehe 31 mwezi wa 3 2008 ndio Mwadhama Polycarp Pengo akaanzisha parokia pale Muhimbili. Ibada ilikuwa jioni. Basi wakamiliani wote tulikuwa pale na mapadri wana parokia zinazozunguka kina Upanga, Magomeni. Basi akatangaza rasmi kwamba Muhimbili sasa ni parokia na mimi ndio nimeteuliwa kuwa paroko mwanzilishi.
Kuwa paroko. Ndio. Ndio.
Basi Nikaulizwa unapenda hii parokia iitwe jina gani? Nilijiona kweli nimepata nafasi ya kipekee sana. Nikafikiria nikasema hii parokia afadhali iitwe Bikira Maria afya ya wagonjwa.
Afya ya wagonjwa,
Ehe, au salama ya wagonjwa.
salama ya wagonjwa,
Ehe, basi na kardinali akasema hivyo hivyo. Basi ikaitwa ni parokia ya Bikira Maria salama ya wagonjwa. Basi 2008 ndio nikaanza kazi Muhimbili sasa. Muhimbili kuna wanafunzi sio chini ya 700 wa Katoliki. Kwa sababu kuna idadi ya wanafunzi wapatao 3,000 hivi. Nusu yake ni watu wa madhehebu mbalimbali. Kama 1500 hivi utakuta Waislamu, Wakristo, wa makanisa mbalimbali, Waluteri, Anglikana.
Teri.
Nusu yake, yani karibu wanafunzi 1000 ni Wakatoliki. Lakini katika hawa Wakatoliki wale ambao ni active, yani kweli wana mwitikio, hawapungui 500. Kwa hiyo nilikuwa na wanafunzi wapatao kama 500, 600. Kwa hiyo nilichofanya, walikuwa na jumuiya, kuna jumuiya inaitwa JKM, Jumuiya Katoliki Muhimbili. Na pia alikuwa mlezi wao alikuwa anaitwa Padre Michael Snyder Merino. Yeye alikuwa amewaundia jumuiya ndogo ndogo pia. Kwa hiyo alikuwa na jumuiya ndogo ndogo mbili. Baadaye iliundwa ya tatu sasa. Kwa hiyo wanaosomea udaktari, wanaosomea unesi, wanaosomea vitengo mbalimbali, wote wakapata jumuiya zao. Sasa mimi nilipoingia kama paroko, nikaunda jumuiya nyingine tena ya wale postgraduate ambao hawapendi kujichanganya na hawa undergraduate hawa.
Ndio.
Wanajiona kidogo hao ni wakubwa. Alafu hawezi kujiunga na wale wakubwa, madokta wakuu, kwa sababu ni walimu wao.
Wakubwa wa sababu wao.
Ni walimu wao, wanawaogopa kiasi fulani. Nikaundia jumuiya nikaita Mtakatifu Kamili. Alafu nikaunda jumuiya ya wafanyakazi, madaktari na manesi wanaokaa ndani ya Muhimbili. Nikaita Familia Takatifu.
Ndio.
Alafu kukaa kumeanzishwa hostel kule kunaitwa Chole Msasani kule.
Ndio.
Kule wanafunzi wengi walienda kule, nikaunda tu jumuiya moja. Nikaita Mtakatifu Francis wa Asisi Chole. Basi tukaanza parokia hivyo. Tukaanza kuunda, kusisitiza WAWATA, UWAKA na Legio Maria, Karismatiki. Ya, kidogo kidogo tu.
Vyama vya kitume.
Ehe, kidogo kidogo vyama vya kitume. Kidogo kidogo. Na basi na semina mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi. Tukauza ndoa semina za uchumba na ndoa, semina za uongozi, semina za imani. Na kama wanafunzi ili kuweza kuwaweka vizuri unawapeleka nje. Basi ndio tulivyofanya kazi kwa kuanzia. Na huyu Padre Michael Snyder alikuwa kweli mstari wa mbele katika kusimamia wanafunzi. Na wakati huo nilikuwa na mkamiliani mwenzangu padri mzee anaitwa Padre Teo. Yeye alipenda karismatiki sana. Kwa muda mrefu anakuwa kule Emausi, anakuwa wapi, anafanya mambo ya karismatiki. Na basi tuliishi pamoja. Ilipofika mwaka 2010, huyu Padre Theodori kaondoka kwa sababu za kiafya. 2011 Padre Michael Snyder naye kaondoka. Alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa shirika lao Merino, ikabidi ahamie Marekani. Kwa hiyo nikawa nimebaki mwenyewe sasa kufanya kazi zote. Hapo kazi ilikuwa ngumu kuanzia 2011 kazi ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu unafanya kazi kama paroko, unafanya kazi kama chaplain wa wagonjwa, unafanya kazi kama mlezi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Muhimbili.
Chaplain wa wagonjwa, wanafunzi
Wakati huo baba kardinali alikuwa ameniteua kuwa dekano wa St.
wa St. Joseph.
Joseph. Wakati huo huo mimi nimetumwa na shirika kuanzisha utawa wa wale wa Kamiliani ambao nilianzisha 2008, ulikuwa na walei wa 78. Lazima kuwapa mafundisho, kuwafundisha ukamiliani ni nini, kutumikia wagonjwa ni nini, mgonjwa ni nani, vitu kama hivi wafundishe. Lazima kujitenga muda kuwafundisha. Wakati huo huo mashauri ya ya nani ya kishirika, mikutano ya kishirika walikuwa wamependelea sana kwa sababu ya uzoefu wangu na hivi nikae kwenye sekretario ili kuweka mafaili, kufanya hivi vitu kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya pia kama katibu wa shirika.
Shirika.
Basi nikawa najitahidi kufanya hizo zote kwenye udekano, kuanzia vikao vya kidekania na hasa mambo ya mipaka mipaka kidogo yalinisumbua, lakini nilipata nguvu pia kutoka baba.
Yote kwa pamoja.
Saa nyingine mahali pengine ananisaidia kuongea sauti kidogo, mipaka ile kuiweka vizuri, kwa sababu parokia na parokia zinaingiliana.
Ndio. Maana muda mwingine unakuta kuna hawa wa Chang'ombe na Kurasini na Kikomwanga, kuna mwingiliano pale, kuna Wamtoni na Kurasini nao wana matatizo pale.
Unaona, mipaka ilinisumbua sana. Ndio. Hata Chang'ombe labda na Yombo huku, hii parokia inaitwa Mikoroshini,
Chang'ombe na Yombo huko. Yes. Mikoroshini na Buza nako kuna
yani kulitokea, lakini mambo ya mipaka hayo ndio kidogo ilinipa mitihani, lakini Mungu alisaidia tukaweza kuweka mambo yakatengemaa.
kaka sawa. Okay.
Kuhusu wagonjwa, ilikuwa wagonjwa unakuta Muhimbili wagonjwa wa Katoliki ni wengi, lakini unakuta hawana mastahili ya kumpokea mwili wa Bwana wetu Yesu Kristu.
Ndio.
Wana vizuizi fulani fulani. Sasa unakuta ni mgonjwa sasa, labda basi ikiwa amezidiwa sana, basi unamfungulia vifungo.
Kifungo.
Sasa ingine unafungulia mtu vifungo, alafu kula anakotoka, kwa mfano amefariki, unakuta hakubaliki kwa sababu anasema hapana, huyu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wewe umemhudumia sawa, lakini sasa alishaacha historia hii huku. Unakuta saa ingine nawajibika tena kwenda hata kufanya mazishi kule, labda alikuwa ameshaingia imani fulani, unaona.
Kule.
Lakini mimi nimeona katika hali yake ya kuzidiwa, mimi nimemfungulia vifungo hivyo, nimempa huduma ya kikanisa.
Mfungulia vifungo ndio.
Basi changamoto ndogo ndogo kama hizi zilikuwepo, lakini Mungu alisaidia, kazi zikaenda.
Na pale Muhimbili tunaona pia huduma mbalimbali huwa zinafanyika za kiroho, hasa misiba na nini.
Ndio, ndio,
Na pia tunaona kanisa likiwa linatumika kwa madhehebu pia mengine.
ndio,
Na wewe ni moja ya waanzilishi, sio moja, ni mwanzilishi wa parokia.
ndio.
Je, hiyo kutenganisha madhehebu ndani ya jengo moja ilikuwaje mpaka ikafikia huko?
Sasa hilo wakati fulani mkuu wa hospitali alikuwa anaitwa Profesa Sarungi aliona huduma za kiroho pia ziwepo hospitalini, akatoa eneo moja kwa ajili ya Waislamu wajenge msikiti na eneo jingine kwa ajili ya Wakristo. Sasa Wakristo katika umoja wao wakakubaliana kujenga kanisa. Sasa makanisa yaliyokuwa tayari yakaja kuchangia. Sasa ilitokea kwamba waliokuwa tayari kwa undani ni Katoliki, Anglican na Lutheran.
Katoliki.
Wengine kwa vile sijui hawana waamini pale hakuitikia. Kwa hiyo ikawa Wakatoliki tuna Anglican na Lutheran tumeanza ujenzi pale. Hiyo si ilikuwa bado kabla sijafika mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ujenzi ulipoanza ikakubalika kwamba Wakatoliki tutatoa nusu ya gharama inayohitajika kwa ujenzi na tutachukua nusu ya jengo, na hao wengine wachangiane, na watachangiana pia kutumia jengo. Kwa lile jengo likajengwa, alafu likagawanywa nusu, huku Anglican na Lutheran wanachangiana matumizi, na sisi Katoliki tunatumia kwetu nusu ya jengo sisi wenyewe.
Ndio. Yeah. Aha.
Kwa hiyo mimi nilipokuja kuingia mimi ilikuwa ni swala la kuongeza jengo tu, lilikuwa linaweza kukaa watu 250.
Ndio.
Wakati naingia mimi tukalipanua likawa na uwezo wa kukaa watu 650 hadi 700. Kulipanua tu.
Okay.
Basi ikawa huduma za mazishi pale kidogo zilikuwa zinaleta shida kupatikana.
Ndio.
Kwa vile padri mlezi wa wanafunzi labda alikuwa hana muda sana, na padri mwenzangu aliyekuwepo labda pia alikuwa anakosa nafasi sana, kwa alikuwa anaenda kuomba huko Upanga, Magomeni. Mimi nilipoingia pale sasa kama paroko, huduma zote za mazishi zilikuwa zinafanyika pale.
Pale.
Sasa nilianza kwa kufanya kila marehemu nampa heshima ya kumfanyia ibada. Nikaanza kuona kama anakaukiwa maji hivi mwilini. Kwa sababu unaweza kufanya ibada paka 4 paka 5.
Kwa siku. Aisee.
Sasa nikaona hapana. Sasa nitachanganya. Nitafanya ibada moja tu. Na ni saa 7. Ibada ya mazishi ni saa 7 kamili. Kwa hiyo ninapofanya ibada moja unaweza kukutana na marehemu 4, 7, 8.
No, wengi zaidi ushawahi kufanya ibada ya marehemu wangapi?
Wengi kabisa nishafanya 8.
8. Ah,
Napanga vizuri kanisani mle, napanga vizuri, naanza ibada. Sasa nikakuta changamoto, watu wengi wanashindwa kusikia kwa sababu wako nje.
ndio.
Nikaenda nikanunua horn speaker, nikafunga huko nje.
Ndio, ukafunga nje.
Kwa hiyo nikiwa naongea ndani, hata kule nje wananisikia.
Nasikia
Kwa hiyo ikawa natoa huduma namna hiyo, walau ikanisaidia kufanya ibada moja kwa marehemu wote kwa pamoja.
kwa marehemu wote.
Alafu basi nikishamaliza wanaondoka kwenda nyumbani kwenda kufanya mazishi. Ndio ilinisaidia.
Tutoke hapo Muhimbili tuone tunaelekea wapi.
Nimekaa mpaka 2015 Muhimbili, miaka ni kama 7.
Ndio. Ndio.
Sasa ikawa kwamba kipindi hicho 2015, kuanzia 2013 tulihamisha wanafunzi wetu toka Nairobi kuja Jordan Morogoro, kwa sababu kule gharama kubwa sana kusomesha vijana Nairobi, gharama kubwa.
Ndio.
Wakati sisi tumeambiwa Kamiliani Tanzania tuanze kujitegemea, hatupate tena hela nyingi toka Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwani ada unayolipa mwanafunzi mmoja Nairobi, Jordan nasomesha wawili, ada hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukahamisha tukaja, lakini tukawa hatuna mlezi kule. Padri mmoja Msalvatorian ndiye anawalea. Sasa wanafunzi wanaongezeka kule Jordan. Sasa superior akasema, hawa mnataka wawe wa Salvatorian au mnataka waweje? Mbona mleti mlezi? Sasa ndio mkuu wa shirika akaniambia, tunaomba sasa parokia imeshasimama, yuko anaweza kuendeleza mwingine, nenda Jordan kawe mlezi.
Mwingine.
Basi nikaachia parokia nikaenda Jordan. Na pale nikapata nafasi pia kujiendeleza kimasomo.
Ndio, kimasomo.
Mimi nilipenda sana kusoma planning and monitoring au monitoring and evaluation, mambo ya project nilipenda.
Ndio. Project. Tunaona ulimfanyia mjomba kule dukani.
Ndio
Akashangaa miujiza ya pesa anapoenda.
nilipenda sana hivyo.
Ndio.
Lakini sasa kufika Jordan hilo somo halipo. Na mimi nilipenda kufanya masters, sio degree tena. Degree nayo ya theology Nairobi na ya philosophy na religious studies.
Ndio.
Sasa nikaona hapana, nifanye masters. Sasa pale nikaangalia masomo mengine nikakuta social medical. Social medical ni mambo ya sheria za afya ya jamii. Nikaona ile mbona somo la kikamiliani kamiliani hili.
Ndio, linafanana fanana.
Basi basi 2015 nikaanza kufanya masters ya social medical. Na hapo hapo ni mlezi wa wanafunzi mpaka 2017 nikamaliza. Na wanafunzi tulikuwa tunachukua hostel za Salvatorian tunakaa kule. Nilipomaliza 2017 Baba Askofu Telesphore Mkude akawa anapewa parokia ya Mikese kutoka kwa mapadri wa Jerumani kwa sababu alitaka kurudi kwao, wakamkabidhi. Sasa akaangalia nitampa nani parokia. Sasa akaniambia Wakamiliani wana historia nzuri sana Morogoro, kwa nini usichukue ile parokia? Kaongea na mkuu wa shirika, mkuu wa shirika akasema atuchukue. Tena wewe umeshazoea hapo kuongea na Waluguru, wewe chukue hiyo parokia. Basi nikachukua nikawa paroko sasa kule Mikese.
Ukawa paroko tena pale Morogoro Mikese, ndio.
Na kuna vyumba vingi vya kutosha. Kwa hiyo nikahamisha wanafunzi toka hostel tukahamia parokiani.
Ukawaleta kwenye nyumba ya parokia.
Nikawa mlezi pale parokiani na ni paroko. Ilikuwa na vigango 4, lakini parokia ni kubwa, karibu wilaya nzima ile ni kubwa.
Nikaanza kuigawagawa ikawa vigango 11 ili kurahisisha kwa wanafunzi wala theology pia wakawa wanafanya mazoezi ya Jumapili kwenda kusaidia ibada, kuanzisha ibada. Kwa hiyo tukaendelea pale Mikese 2017, 2018. Sasa nilikuwa na wanafunzi wa Tanzania na wa Uganda. Lakini wanafunzi, uzoefu wangu wanafunzi wa Uganda ilikuwa shida ya vyeti. Vyeti vyao vinasumbua kukubalika huku ili wasome degree ya philosophy na theology.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mkuu wa shirika akaona afadhali hao wanafunzi wa Uganda wasome kule kule kwao. Kwa hiyo akasema sasa kule Uganda bado hatujapata padre atakayesaidia, kwa sababu padre wa kwanza aliyepata upadrisho angefanya kazi ya malezi akapata ajali akafariki. Sasa wakasema hii programu iendelee tu pamoja na padre kufariki, tufanye nini? Wakasema tunaomba Padre Mushi aende. Basi nikaenda 2018 nikaenda Uganda, hapa nikamwachia padre mwingine kaendelea na malezi, nikaondoka na wanafunzi wangu wa Uganda, tukaenda Uganda, jimbo la Fort Portal.
Ndio.
Pale kuna seminari kama unavyoona Segerea hapa. Kwa hiyo tukanunua shamba karibu na seminari, tukajenga nyumba, alafu wanafunzi wakaishi kwenye hiyo nyumba, tukarejista kwenye kile chuo. Kwa hiyo wanasoma pale theology. Na wala philosophy tukarejista Jinja. Kwa hiyo pale nikakaa kama mlezi wa nyumba ya theology pale kuanzia 2018 hiyo, 2019, 2020 ikawa kijana mmoja amepadrishwa. Nikaomba nikae naye. Nikaanza kumzoesha kazi, kumzoesha kazi. Hapo corona ndio inaingia tena. COVID-19 imetusumbua sana pale, hii tumefungiwa ndani.
2019. Ndio.
Basi nikamzoesha yule padri. Sasa 2021 akawa ameshazoea kazi, na kama rais akafungua milango kidogo, sababu mipaka ilifungwa na kila kitu.
Fungwa, ndio.
Sasa akasema anafungua milango kidogo kuangalia itakuwaje. Sasa mimi nikamuomba mkuu wa shirika, nikamwambia hii milango iliyofunguliwa na nitumie nafasi hiyo hiyo niondoke.
Funguliwa. Upenye uende. Ndio.
Kwa sababu akifunga tena sijui atafungua lini. Basi nikaruhusiwa, nikamwachia yule padri kazi, nikaja Tanzania 2021 mwaka jana mwishoni ndio nikafika hapa Tanzania, na mkuu wa shirika akaniambia sasa wewe utakuwa sasa unamsaidia paroko Yombo Vituka hapa.
Ndio. Ukitoka kidogo ukasema wewe umeshusha mzigo kidogo.
Ndio. Alafu na kuna vijana wa novice wale wanamaliza degree ya kwanza philosophy, kuna mwaka wa kiroho unovisi.
Ndio.
Akaniambia wewe utakuwa mlezi wa novisi, utawafundisha na hapo utasaidia paroko Vituka. Na ndio kazi nafanya mpaka sasa hivi.
Oh, hongera sana baba.
Asante kaka.
Hongera kweli, tumesikia vizuri sana namna ambavyo tumetembea pamoja tangu kuzaliwa, tumeona misukosuko ya hapa na pale, lakini pengine basi machache ambayo ningetamani kufahamu na mtazamaji wetu angefahamu kujua, licha ya kutembea kote huko mpaka kufikia leo hapa huko Yombo Vituka 2022, ni changamoto gani pengine ambazo ungetamani kutushirikisha, walau zile ambazo unaona hebu basi hizi tuzione kama sehemu ya changamoto, lakini Mungu akakuwezesha kuzipita salama, ndio maana tuko hapa leo.
Ndio. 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 I see. Niseme kwamba katika wito hasa kwamba wito wowote, lakini nikiongelea wito wa kitawa mimi unahitaji sana sadaka. Sadaka kwamba uvumilivu na utii inahitaji sana hiyo. Sasa kama binadamu, unajua kama binadamu unaweza unashawishika kusema kwa nini nakuwa hivi, kwa nini nakuwa vile, lakini utii ni kitu muhimu sana. Utii ni kitu muhimu sana, na utii ni pale ambapo unapokea wanashirika wenzako kama walivyo, na katika unapoenda kwenye parokia au kwenye kituo fulani kufanya kazi, kuwapokea watu kama walivyo na mfanye kazi pamoja ni changamoto.
Sio wakati wote watu wana namna yao kufikiri, namna yao kuamua na nao utendaji ni changamoto.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuwasikiliza watu na kuishi nao kwa kadiri wa namna walivyo ili kuendelea kufanya kazi pamoja ni changamoto kubwa.
Walivyo.
Changamoto kubwa. Ukiangalia kuanzia Muhimbili, hata Yombo, hata kwenye malezi, sio saa zote wanafunzi watakukubali. Saa ingine unalazimika kumuondoa mwanafunzi. Utapata maneno mengi sana. Umemuondoa wewe, sijui kwa vile uko hivi, sijui uko vile, anaweza kuchambua hata wewe.
Ndio. Ni kweli. Na tukiachana na changamoto hiyo baba, tukiangalia katika historia ya maisha ambayo umetupitisha, tunaona pia kuna mwaka pale ambao mimi naweza nikaita kilikuwa kipindi cha mpito na mapumziko marefu sana, miaka 5 unatoka nje na unaendelea na shughuli nyingine za kijamii.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tukumbuke ndani ya miongoni mwa nadhiri ambazo wanaweka mapadri, ikiwemo ni nadhiri ya utii, ikiwa nadhiri ya usafi wa moyo pamoja na ufukara.
Ndio. Ndio. Usafi wa moyo na maskini, ufukara. Ndio.
Ambao usafi wa moyo ndio useja.
Ndio, ndio,
Ndio usafi wa moyo ambao inabeba pia useja ndani yake.
Ndio, ndio.
Sasa je, wakati uko nje ndani ya miaka 5, je, hakukuwa na changamoto zaidi ya pale, hasa hizi za kijamii? Tukiangalia kweli mwanaume ambaye anatoka katika system fulani na kukaa miaka 5, maana pale sasa ulikuwa kama Paulo ameamua kwamba uamue kama unataka kukaa pweke ukae pweke, anawaambia Wakorinto, ukiamua kuwa mtu wa kumtumikia Mungu mtumikie Mungu, na ukiamua kuwa mwanandoa uwe mwanandoa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sijui wewe ulikaa kwenye fungu gani pale, na je ilikuwaje changamoto huko katika jamii?
Asi. Asante sana. Hicho kipindi hicho, kwanza nilikuwa na msononeko moyoni, msononeko moyoni kwamba sijui nimekwama wapi, shida gani imekuwa kwamba sipati ripoti. Mjomba wangu alikuwa na mimi muda wote na tulikuwa bize dukani na minadani.
Ndio.
Alafu kila wikendi tulikuwa tuna marafiki ambao ni waseminari walioacha. Waseminari walioacha walikuwa marafiki za ex-seminarians.
Ex-seminarians.
Nilikuwa mara kwa mara wananialika siku za Jumapili jioni, tunakutana, tunakaa pamoja, tunakula, tunakunywa. Wananipa habari nyingi, wananiambia yani usiache kabisa, usiache. Angalia mimi nina mke na watoto lakini sina amani.
Hakukuvuta uende kwao nao kwamba bwana, hebu sasa hizi jaribu kutafuta upande huu mwingine, haikuwa sababu ya wao kukwambia hivyo?
Hapana, wao yani nashangaa kweli wao walikuwa wananisukuma, yani jitahidi urudi. Wao ndio hasa walinitia moyo sana. Wananiambia angalia mimi nina kazi nzuri. Mmoja alikuwa ana kampuni la kompyuta, ndio kompyuta zinaingia Tanzania wakati wa uongozi wa Rais Mwinyi.
Ndio.
Kompyuta zinaingia Tanzania na ni tajiri.
Ndio.
Mwingine alikuwa kwenye mamlaka ya jiji, ni kiongozi mkubwa tu, wengine alikuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini wananiambia hapana, angalia mimi sina amani kabisa, yani ningeendelea ningefurahi kweli. Kwa mimi nilikuwa napata moyo huko, napata moyo huko. Na kila ninaporudi ilikuwa inanitia moyo, japokuwa nakatisha tamaa anapokuwa kwa baba anisikilizi, lakini narudi. Ila ile uchungu moyoni nilikuwa kama vile karibu nikate tamaa, kwa sababu nilianza kununua vitu vya ndani. Nilianza kununua kabati langu kubwa tu, nikanunua sahani, vijiko, seti seti, nanunua seti kabisa, sufuria.
Ndio.
Hata nilikuwa yaani nilibaki na vitenge, hata vitenge kwa hapa nikiamua kuchumbia vitenge kabisa nilikuwa nimenunua.
Nyumba ilibakia tu mtu mmoja tu kuingia tu ikamilike. Sasa ulikuwa unanunulia nani sasa?
Kwa sababu mnadani unakuta vitenge vizuri, ilikuwa mnadani tulikuwa tunaenda, nasema hiki nitanunua kwa ajili ya mchumba wangu.
Ndio.
Nikanunua vitenge na vikuja na viweka tu vizuri.
Vizuri.
Kwa sababu kwa muda mfupi unapeleka taarifa sehemu nyingi kwa watu wengi.
Sehemu nyingi kwa haraka.
Kama ni taarifa nzuri, kama ni habari njema, inaenda kwa watu wengi kwa wepesi, kwa haraka. Lakini kama ni habari kupotosha, naye ndio hivyo inasambaa. Sasa kweli inabidi kupiga magoti sana kwa sababu ibilisi akiingia hapo anasambaratisha watu sana kwa kutumia utandawazi.
Akiingia. Ndio.
Na ukumbuke vile vyombo wanaziita infrastructure za utandawazi, vyombo kuanzia simu, kompyuta, TV, redio, magazeti, vitabu, mavazi.
Ndio. Simu, kompyuta, TV, radio, yes, vitabu.
Mavazi pia ni mavazi, si utamaduni wa mahali fulani.
Ni utamaduni wa mahali fulani, ndio.
Sasa na wasiliana kitu fulani. Ukiona Mnigeria amevaa hivi, unajua ni Mnigeria, ina maana yake.
Ni Nigeria. Ndio.
Ukiona Muhindi amevaa namna fulani, ina maana yake.
Unajua huyu ni Muhindi. Ndio.
Sasa sisi labda kama hujui kwamba kwa nini Muhindi anavaa hivi na wewe ukavaa na wewe sio Muhindi, unaona sasa
Sababu huelewi maana ya Muhindi kuvaa shanga na unavaa.
kuvaa hivyo, yeye unavaa tu hivyo, kumbe ina maana yake.
Nadhani urembo wa mwanamke. Ndio.
Kwa hiyo sasa utandawazi lazima kuangalia. Simu ni kitu kizuri sana, lakini angalia simu imefanya watu wengi wanatenda dhambi ya kusema uongo.
Sana.
Mtu yuko Buguruni anasema niko hapa Manzese nakuja. Niko Buguruni, uongo uongo kabisa. Yaani na mimi nikiwa hospitalini kuna familia moja walipata ajali mbaya, baba na mama wamevunjika miguu na mikono.
Ndio.
Shida ni nini? Bado unajua mgonjwa anajenga urafiki naye kwanza, ndio unaweza kuongea na mambo ya kiroho. Nikagundua kumbe walikuwa wanaenda Morogoro, baba anaendesha gari spidi, alafu simu ikalia, mama akataka kuipokea, baba akasikia ule mlio wa simu, kajua ni nani anapiga.
Ndio.
Mama akipokea itakuwa kazi, kaambia usipokee simu.
Kwa shida.
Mama akamwambia mimi ni mke wako, lazima nipokee hii simu. Wakaanza kupigania simu, matokeo yake wakaingia msituni, ajali mbaya, wakavunjika vunjika sababu ya simu. Kwa hiyo yani simu ni kitu kizuri sana, lakini kinaweza kuleta hatari.
Ndio.
Kwenye kompyuta, internet inakupa vitu vyote, kitu chochote unachotaka. Sasa lazima mtu awe na ukomavu. Nakumbuka kwamba zamani, siku hizi sioni sana, zamani kwa internet cafe zilipokuja walikuwa wanaandika hakuna kuangalia pornography, wanaweka tangazo pale.
Yes. Yes. Tangaza.
Siku hizi naona waandiki, labda watu wamepevuka sasa.
Siku hizi kila mmoja anao kwenye simu yake.
Sasa kila mmoja anakuja, sasa unaona
Kwa ana discipline, self discipline inakuwa ni shida kwa watu pia.
unaona Sasa kumwambia mtu usiangalie hivi vitu kwenye simu yake ilikuwa pia shida, lakini wale ambao hawajakomaa utakuta wanaangalia hivi vitu na hivi simu sasa imekuja kama za WhatsApp sasa.
Ndio. Ndio.
Simu za WhatsApp sasa unakuta kwamba hata mambo ambayo hayakupaswa kuonekana na watu wengi unakuta sasa mtu anachukua, kwa mfano ukiwa unafanya tukio fulani, labda watawa wako ndani wanafanya sherehe yao, wanacheza kamziki kidogo, mtawa mwenzako kazi yake badala ya kucheza yeye kuchukua anarekodi, alafu anatuma kwenye WhatsApp.
Yanaonekana. Anarekodi.
Mara moja unaona video imeenda mpaka Marekani.
Ndio.
Sasa maadili yale unakuta haiwi kitu kizuri. Kwa hiyo utandawazi ukiutumia vizuri kweli ni kitu kizuri kabisa, lakini kama ukitumika vibaya na unaharibu sana. Katika uinjilishaji ni kumwomba Mungu tupate weledi wa kutosha wa kufundisha watu watumie vizuri utandawazi kuhubiri Injili, kutangaza habari njema.
Naam, nikushukuru sana baba, na nasi kama ambavyo umemsikia baba ameongea, sisi tunachofanya ndicho hicho ambacho tunakupatia kuhakikisha kwamba injili inafika kiganjani mwako, na hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya Jugo Media. Na hapa leo basi tunashuhudia haya namna ambavyo injili inafika kiganjani mwako kwa urahisi kabisa. Baba, tunapoelekea kumalizia, labda pengine tungependa kufahamu kidogo, binadamu sote tunajaliwa vipaji, tunadaiwa karama mbalimbali na Roho Mtakatifu.
Naam. Ndio.
Je, kwa upande wako kipi ambacho ungependa kutushirikisha? Jamani, mimi ndio licha ya kuwa na maisha haya, ila kuna vitu fulani napenda katika nafsi yangu kuvifanya hivyo kidogo.
Ndio. Ndio. Cha kwanza kabisa napenda mziki sana.
Ndio. Mziki, yani ukimaanisha kuimba, kutunga, kucheza, hiyo kuimba na kutunga pia.
Kuimba na kutunga napenda sana. Sasa kwa sababu mimi nikiwa mdogo niko nyumbani kwangu ni karibu na shule moja inaitwa Kibosho Girls Secondary, ni ya jimbo la Moshi, na mara mbili kwa mwaka wanafanya graduation ya form 4 na form 6 na wanaita bendi ya polisi.
Ndio. Ndio, secondary school. Ndio. Ndio.
Sasa mimi ilikuwa siku hizo hata shule naweza kutoroka nikaangalia bendi tu na nilitamani baada ya darasa 7 nijiunge na polisi.
Ndio.
Sikukwambia tangu mwanzo, mjomba wangu ni mwanajeshi. Kwa hiyo nilipomaliza darasa 7 nikaomba kwenda polisi, tena paroko sijamwambia, na nilikaa huko sehemu inaitwa CCP Moshi.
Pale CCP Moshi pale.
Sasa mwezi wa 12 majibu yametoka hapa, nimefaulu seminari.
Ndio.
Paroko kauniulizia mbona simuoni fulani? Sasa kuna mtu alimwambia nimeenda CCP.
Paroko alikuwa mkali, akawasha gari akaja CCP. Akaulizia kuna kijana fulani namtafuta anaitwa fulani. Kaambia ndio yuko hapa.
Yupo hapa.
Akaelezea hivi na hivi na hivi, huyu kijana anahitajika aende seminari St. James. Yaani alinichukua kama barua.
Akakubeba akakupeleka.
Kanipeleka.
Na huko St. James ndiko ambako pia ulikuwa unasema umejifunza muziki.
Nikakuta sasa marehemu Askofu Amedeus Msarikie alikuwa mkurugenzi wa miito wakati huo na alikuwa mwalimu wa mziki.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza mziki kwanza wa nadharia, sio wa vitendo.
Mm. Ndio.
Kawaida St. James anaanza nadharia wa kusoma nota na hivi, kutunga na hivi, katufundisha vyote hivyo. Sasa wa vitendo yaani kinanda ilikuwa anachaguliwa wanafunzi wanne tu.
Ndio.
Sikubahatika. Sikubahatika kuchaguliwa.
Na mpaka leo hujui chochote kuhusu kinanda.
Kinanda, yani nota zote naziimba vizuri, yani wewe unaweza kanyima wimbo wako, mimi nikakusikiliza unavyoimba, hizo nota zote nikazishika.
Mm. Mm.
Nikazishika zote, nikaenda kutafuta maneno tu.
Ah.
Na nikauchora. Nikauchora.
Na umekwisha wahi labda kutunga baadhi ya tungo?
Nilikuwa natunga sasa ni wakati nikiwa hasa philosophy, nilikuwa natunga Zaburi na mpenzi sana wa kutunga nani za Zaburi na maneno ya Zaburi yale nayaangalia na natunga sauti ya kuimba viitikio vya Zaburi.
Mm. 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 Nyimbo katikati zile
Ehe, nyimbo ya katikati. Na nikaendelea hivyo na muziki baadaye, lakini sasa nilipokuwa padri nikajaribu kwanza sasa kufua kipaji changu, lakini ikawa sasa kazi imekuwa nyingi mno.
nyingi.
Alafu pia ikawa nikikaa na kwaya moja, kwaya nyingine kama wanaona wivu vile kwamba ye padri amependelea.
Eh, kwaya fulani tu ndio iko yeye ndio.
Amependelea. Sasa nikaona sasa nitaingia kwaya ngapi? Yombo ilikuwa na kwaya 4.
Mm.
Sasa ukiingia hii wao wanasema padri amependelea, amependelea.
Endelea.
Mwisho wa siku kajikuta siwezi kuimbia kwenye kwaya yote.
Lakini ni mwalimu kabisa.
Ndio, nasoma nota nafundisha.
Ah, hebu basi ni leo ni mimi nakupa hii itakuwa ni ofa.
Nafundisha ndio.
Ah, kati ya tungo ambazo pengine ushai kuandika hata kama hatuzifahamu sisi au kama kuna zaburi ambayo unahisi hii nishai kuandika na inafahamika kidogo vizuri maneno yake, hebu walau tuimbie tu hiyo, alafu nitakupa ofa nyingine kwanza.
Ehe. Aise. Kuna wimbo nasema haleluya.
Mm.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Halafu kuna nyingine, Bwana ndiye mchungaji wa Zaburi ya 23.
Ndio mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu. Ni baadhi ya vipengee vipande pande ambavyo vidogo vidogo.
Oh, uko ukiandika andika.
Nilikuwa sasa niende kwenye stage ya kwanza sasa nitunge labda misa na hivi, lakini kwa sababu niliimba misa za Nyundo sana, misa za Mgandu, Felician Nyundo, Mgandu, Sangu, lakini katika kujizoesha nianze sasa kutunga za Bwana utuhurumie, utukufu mtakatifu mwana kondoo.
Mm. Mm.
Lakini sikuwa sasa nimefikia huko kwa sababu upadri sasa ulinibana mno, ulinibana kabisa.
Mm. Kwa kubana. Labda pia haya ofa yangu ya pili, maana ilikuwa kwanza kujua walau zile ambazo ushakutunga wewe.
Ndio. Ndio.
Je, katika tungo ambazo unazisikilizaga, maana unaendesha misa nyingi, unaendesha, unasikia watunzi mbalimbali, unasikia kwaya zinaimba.
Ndio.
Hebu tuambie walau moja ambayo kidogo sio hatuwezi kusema kwamba huzipendi nyingine, tunajua unapenda nyingi, lakini walau moja ambao unaweza ukashare na sisi hapa ukatushirikisha kidogo.
Ndio. Tungo za misa.
Wimbo wowote ule sasa, sio lazima iwe misa.
Wimbo wote.
Ambao pengine wewe unaupenda kiukweli, muda mwingine unautafakari, unausikiliza, unakuja kichwani.
Ehe. I see. Sasa nyimbo nazozipenda ziko nyingi, lakini labda tuseme ni kwa sababu unajua nilipoenda Nairobi kule nyimbo za Kiingereza tupu,
Mm. Ndio.
na nyimbo za Kiingereza na mvuto wa aina yake na kadhalika.
Ehe.
Nilipokuja huku ni nyimbo za Kiswahili.
Ndio.
Sasa Zote ni nyimbo za kuvutia.
Mimi nikupe ofa ya Kiingereza moja, ya Kiswahili moja.
Ya Kiingereza moja.
Na Kiswahili moja. Hapa tuko katika kipengele cha vipaji. Kwa hiyo lazima tujaribu kuangalia pande zote.
Sawa kabisa.
Kiingereza moja afu ya Kiswahili moja.
Wa Kiingereza anapenda ule unaimba "Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken.
Together Lord, together Lord,
Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together in love.
together with in love, okay.
There is only one God."
Umenikumbusha kidogo. Mimi hapo kwa Kiingereza huwa nimeikumbuka rahisi hiyo, sababu kuna inayofanana na hiyo mimi naipendaga.
Okay.
Call you now no longer slaves, no slaves, no soul is master does.
Okay. Na uko vizuri.
I call you friends for all I hear.
Safi sana.
My father said you'll hear from me.
I see. Safi sana.
Nilikuwa naipendaga sana nikisikizaga seminarini hiyo, This is my will na nyingine.
Okay. Ah,
Kwa hiyo ndio maana nikakupa choice ya Kiingereza, nikajua utataja ambayo nami naikumbuka.
I see.
Kwa Bind Us Together of course ni nyimbo nzuri.
Okay. Ndio, nipenda sana. Ndio.
Kwa upande wa Kiswahili?
Kwa Kiswahili, upande wa Kiswahili, mi nampenda mwanamuziki marehemu Mkomagu.
Ndio.
Alikuwa anasali St. Peters.
Ndio.
Kweli misa zake zimetulia sana.
Sana.
Ni mwanamuziki sio wa zamani na yani yuko kwenye kisasa, lakini yani amebalance sana nyimbo zake. Na wimbo wake ambao uliimbwa kwenye upadrisho wangu ni haujafutika kichwani kwangu.
Upi huo?
Sasa, uwe kwangu, uwe kwangu mwamba wangu na nguvu, ngoma, ngome, nyumba yenye magoma, yenye magoma, yenye magoma yako niongoa.
Nyumba ye boma, nyumba ye maboma, nyumba yenye maboma ya unio.
He, huo wimbo yani uliimba kwenye upadrisho wangu ulinigusa mpaka leo, ni hata usiku naweza nikaamka nikauimba kwanza.
Ndio. Sana. Ni nyimbo ambayo inatafakarisha.
Napenda. Ndio, natafakarisha Mkomagu.
Baba, mimi nikushukuru sana kwa yote ambayo umetushirikisha katika kipindi chetu hiki cha Wito Wangu.
Ndio. Ndio.
Hakika leo nimefurahi sana kwa sababu imekuwa ni wito wangu wa aina yake.
Okay, ndio.
Sehemu nyingi ulizokuwa ukizigusa, inawezekana pia mtazamaji ambaye kama mimi pia naye alikuwa akiguswa nazo.
Ndio.
Na mimi nilikuwa napenda sana kwa sababu Maua Seminari mimi ni nyumbani.
Basi. Basi.
Soma pale Maua Seminari pale Kilema juu pale kule kwetu kule nimesoma kule kwa Kapuchini.
Ndio. Ah, okay.
Yes. Kwa vitu vingine ulikuwa ukihadisia vinanifurahisha sababu unataja mazingira ambayo nilikuwa nipo.
Ase. Sawa kabisa.
Kwa nikushukuru sana kwa kutushirikisha wito wako katika kipindi chote ambacho umepitia, na si kwa pamoja tuna hakika ile dhana yetu ya uinjilishaji mtandaoni itawafikia mpaka kule Kibosho.
Asante. Naamini hivyo.
Wataona, Padre Fidelis bwana tumemuona.
I see.
Utaletewa taarifa kuhusiana na hilo.
Ala, ase.
Asante sana baba, Mungu akubariki.
Asante sana. Amina kaka.
Nawe mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, nikushukuru sana siku ya leo. Nami sina mengi sana, na siku ya leo ninayo furaha kubwa sana, na nitakuacha kama ambavyo baba amependa na kutafakari pamoja nasi akituambia uwe kwangu mwamba wa nguvu, na nyumba ile yenye maboma ndiyo Bwana ambayo atatuweka naye atatuokoa. Mimi sina mengi na sina la ziada. Niite Daniel Anton Lingwentu, Wito Wangu, Jugo Media. Tuonane tena wakati mwingine ambapo tutaendelea kuhakikisha tunakujuza mengi. Nawe utapopata hamu ya safari ya wito, utakapopata hamu ya kuanza kumjongea Bwana wetu Yesu Kristo kwa wito wowote ule, usisite, kwani yeye ndiye alijitoa mwanzo kabisa na akafa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwa heri.